Chama Clatous ama Momba Lusaka kusajiliwa na klabu ya Yanga kwa melamba dume sana.
Kuondoka kwa Chama Simba atapata nafasi, lakini hatopata maslahi ambavyo jinsi alivyokuwa anapata pale Simba.
Yes, hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena kwa moyo mkunjufu wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV, lakini nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nikuombe kwa moyo wa dhati kabisa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia wa Zoomer Online TV na uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Leo hii nimekusogezea taarifa mbalimbali mtazamaji wa Zoomer Online TV, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na fukuto ama sakata lile ambalo linamhusisha mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Clatous Chama, na ikiwa ni siku chache tu baada ya lile fukuto jingine kuweza kuhitimishwa ambalo linamhusisha mchezaji aliyetoka katika klabu ya Yanga na kuhamia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Bernard Morrison. Kesi yake imeweza kumalizika, lakini kuna jambo jipya ambalo limeweza kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi linalomhusisha mchezaji huyu Clatous Chama anayekipiga kwa sasa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na ni mara kadhaa tumekuwa tukisikia baadhi ya wadau mbalimbali, lakini pia baadhi ya watu wakiendelea kujinadi na kujisifu kwamba huenda Clatous Chama akashiriki ama akawa katika klabu ya Young Africa siku zijazo. Sasa leo nimeweza kukusogezea kwa ukaribu zaidi story hii ambayo inamhusisha Chama. Endapo tu atakuwa amesajiliwa na klabu ya Yanga, basi nini ambacho kinaweza kuwa kimetokea. Leo niko na story kubwa sana mtazamaji wa Zoomer Online TV. Cha muhimu zaidi, endelea kubaki nami ili niendelee kukusogezea kwa ukaribu zaidi kwa habari ya Clatous Chama. Sasa uongozi wa Simba umeweza kufunguka, lakini pia umeweza kuzungumzia swala zima ambalo limemhusisha mchezaji huyo, ikiwa kwamba walishawahi kuzungumza tena na kusema wana mkataba wa miaka miwili na Clatous Chama, lakini imeonekana mambo ni tofauti na watu wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na usajili ama kuhusiana na mkataba ambao anaumiliki Clatous Chama sasa hivi wa miaka miwili ambao ni mpaka itakapofika 2021, yani mwaka 2021. Mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na usajili huo unaomhusisha Clatous Chama, lakini pia mtazamaji wa Zoomer Online TV nitakuwa nakusogezea namna gani ambavyo viongozi wa Simba Sports Club wameweza kulizungumzia swala zima ambalo linamhusisha Clatous Chama na namna ambavyo mkataba wake umeonekana kuwepo pale Simba, lakini pia kuhusishwa kabisa na swala zima la yeye kuweza kusajiliwa na klabu ya Yanga. Na hapa naweza kukujuza tu kwamba kwa upande mmoja inawezekana Yanga wamelamba dume kwa kuweza kumpata Clatous Chama, lakini pia kwa upande mwingine inawezekana isiwe hivyo. Mtazamaji wa Zoomer Online TV, mashabiki wao wamezungumziaje swala la Clatous Chama kuweza kusajiliwa na klabu ya Young Africa? Huyu hapa ni shabiki wa timu ya Simba Sports Club, yeye anazungumzia swala la Clatous Chama.
Mimi ni mshabiki wa Simba Lazaro Edward. Chama tangu mwaka 2018 amehusishwa kwenda kujiunga na timu ya wananchi ambayo ni Young Africa, lakini zilikuwa ni tetesi. Mara baada ya dirisha dogo la usajili pia alizungumzwa kwamba pengine anaweza akajiunga na timu hiyo, lakini hatujaona kwamba Young Africa ikifanya matengenezo hayo ya kuweza kumchukua mwamba wa Lusaka Chama. Kwa hiyo sasa dirisha kubwa la usajili kuelekea katika msimu ujao 2020-21, Chama amekuwa akihusishwa kwenda kujiunga na timu ya Young Africa. Hilo ni suala ambalo kwa sasa bado linaendelea kutazamwa kwa sababu Chama kwenda kucheza Young Africa, pengine tunaweza tukamshuhudia Chama ambaye anapotea kwenye ile fomu ambayo alikuwa nayo Simba, kwa sababu anasumbua. Chama ni mtu ambaye ni msumbufu, lakini usumbufu wake huwa unadhibitiwa pale Simba kutokana na uchumi wa Simba kuwa juu, kwa sababu unajua mchezaji anapokuwepo kwenye timu huwa anaangalia maslahi kubwa zaidi kwamba je, nikiondoka ndani ya hii timu nikienda kwenye timu nyingine naweza kupata hichi ambacho nakipata hapa. Kwa hiyo Chama kama ataondoka Simba, basi pengine anaweza kwenda kukutana na changamoto ambayo ni kubwa na ni ngumu zaidi, kwa sababu atapata nafasi lakini hatopata maslahi ambavyo jinsi alivyokuwa anapata pale Simba. Kwa hiyo kuondoka kwa Chama Simba, Simba itaathirika, lakini kwa sasa kwa sababu Bernard Morrison tayari ameshatua kambi pale, Chama anakuwa na mpinzani wake ambaye ni Bernard Morrison, na ukijaribu kuangalia hawa watu wawili Wanafanana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo wanatofautiana wanapokuwepo uwanjani. Bernard Morrison ni mtu ambaye anapokuwepo uwanjani anatumia akili nyingi zaidi, lakini pia Chama ni hivyo. Lakini Chama ni mtu ambaye anaweza kutengeneza assist, anaweza kutengeneza pasi ambazo zinaweza kuisaidia timu kupata matokeo muda wowote. Lakini pia Bernard Morrison ni mtu ambaye hana maamuzi kwa wakati ule sahihi ambao timu ilikuwa imestruggle kupata matokeo. Kwa hiyo tofauti yao ni hiyo. Kama Chama ataondoka, basi Bernard Morrison atapata nafasi kubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kama Chama atabaki, basi pengine tutaweza kumshuhudia Bernard Morrison anaenda kuanza maisha mengine mapya na changamoto kubwa ambayo inaenda kumkabili ya kwenda kucheza kiungo kwenye kikosi cha Simba kama Chama atakuwepo. Chama msimu huu uliopita amepata tuzo ya mchezaji bora. Kwa hiyo yote ya yote amepata tuzo, yupo kwenye timu ambayo ni kubwa, uchumi wake ni mzuri, timu ambayo inaenda kushiriki klabu bingwa Afrika. Halikadhalika pia ina historia nzuri hapa nyumbani kwa sababu mara tatu mfululizo imetua taji la ligi kuu Tanzania bara. FA tumemuona, lakini pia katika ngao ya hisani ya jamii tumeiona kwamba ikifanya vizuri. Kwa hiyo Chama kuondoka Simba, pengine anaweza akapotea kwenye form, So atabakia kama atakubali kubakia Simba pale pale, pengine tunaweza kumuona kimataifa akifanya vizuri vyema zaidi kuliko hata ule msimu ambao amesajiliwa mara ya kwanza 2017.
Yes, anaweza kufanya vizuri zaidi katika msimu ujao tofauti na msimu uliopita kutokana na viwango vyake kuweza kupanda zaidi, lakini pia inawezekana ikawa ni changamoto kubwa pia kwa Bernard Morrison ambaye ameweza kusajiliwa rasmi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutokana na nafasi yake kuweza kushikiliwa na yeyote ama kuweza kushikiliwa na Clatous Chama pia wakati anapoendelea kuihudumia timu ya Simba Sports Club. Kwa upande wa mashabiki wa Yanga, wao wamezungumzaje kuhusiana na swala zima linalomhusisha mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Clatous Chama?
Mimi naitwa Bakari Suya, ni shabiki wa Wananchi. Nikizungumzia swala zima la Chama Clatous ama Mwamba Lusaka kusajiliwa na klabu ya Yanga ama kuhusishwa, itakuwa ni mapendekezo mazuri sana kwa klabu ya Yanga, lakini pia itakuwa ni habari njema endapo kama kweli atatua, kwa sababu ukimwangalia Chama of course ni kiungo mzuri, ukiangalia the way anavyocheza uwanjani, na hili limedhihirika hata katika tuzo za VPL, uliona jinsi gani ambavyo yeye alizitawala, amekuwa kiungo bora, lakini amekuwa mchezaji bora, lakini pia katika hata finali ile ya FA pia aliibuka kuwa man of the match. Kwa hiyo kwa klabu ya Yanga kwa jinsi ilivyo inahitaji sana katika mtu kama Chama, kwa sababu Yanga imekuwa na tatizo kubwa katika eneo la katikati, ni kwamba vipi tutengeneze nafasi, vipi tunakwenda kupiga zile penetration pass. Ukiangalia katika klabu ya Yanga, japokuwa Haruna Niyonzima yupo, lakini bado hajakata kiu cha wana Yanga. Haruna Niyonzima yule ambaye aliondoka Yanga kipindi kile sio yule. Kwa hiyo endapo Chama anahusishwa kuja Yanga na ikifanikiwa, nadhani Yanga atakuwa amelamba dume sana, ukizingatia Yanga ni timu ambayo imezoea kupata mafanikio ama kupata ushindi kwa kila mechi. Kwa hiyo kama Chama atatua katika klabu ya Yanga itakuwa ni bonge la dili kwa klabu ya Yanga na tutafurahi, kwa sababu hakuna timu yoyote ambayo kwa sasa hivi kwa nchi ya Tanzania ama kwa Afrika nzima ambapo utamwambia nataka nikupe Chama atakuwa na wasiwasi. Mimi sina mashaka kabisa na kiwango cha Chama. Namuombea Mungu ifanikiwe hilo dili. GSM naombea mfanikiwe hilo dili, atue Chama Mwamba Lusaka, Mwamba Makorokoro, fundi huyu kutoka pale Zambia.
Yes, sina mashaka na mwamba wa Lusaka. Namwombea Mungu aweze kufanikisha dili lake la kuweza kusaini na Young Africa. Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wa Young Africa wanavyotamani kwamba mwamba wa Lusaka Clatous Chama aweze kusajiliwa ama aweze kusaini mkataba na klabu ile ya Young Africa. Sasa kwa upande wa viongozi ambao wanaiongoza klabu ya Wekundu wa Msimbazi, wao wamezungumziaje swala zima la Clatous Chama kuweza kusepa ama kuweza kwenda katika klabu ya Young Africa akitokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi? Uongozi wa Simba umesema kuwa swala la mchezaji wao Clatous Chama kuweza kutajwa kujiunga na watani wao wa jadi ambao ni Young Africa hazina ukweli wowote, na imekuwa ikiripotiwa kuwa baada ya Yanga kumvuta ndani ya Yanga Senzo Mbatha ambaye alikuwa CEO wa Simba Sports Club na mtendaji mkuu, imeanza hesabu sasa za kuweza kumvuta mwamba huyu wa Lusaka Clatous Chama ili aweze kwenda kuhudumu ama kwenda kucheza katika klabu ya Young Africa. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ameweza kusema kuwa Simba haina mpango wa kumuuza mchezaji huyo kwa kuwa ina mkataba naye na ina malengo makubwa zaidi na Clatous Chama. Hapa namnukuu, anasema Chama ana mkataba na Simba hadi Julai 2021.
Simba haiwezi kumuuza au kumwachia mchezaji ambaye tuna malengo naye. Najua viongozi wao wanataka kuwaongopea watu wao ili kutoa draw na issue ya Morrison. Ameweza kufunguka hivyo huyu Haji Sunday Manara, afisa habari wa Simba Sports Club. Tunaona kwamba Morrison ameweza kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi, hivyo Haji Sunday Manara ameweza kuzungumzia jambo hilo na kusema kwamba huenda viongozi wa Yanga hawataki kuwaeleza ukweli mashabiki wao ili kuwafanya waweze kuamini kwamba huenda ikawa ngoma ni draw baada ya wao kuweza kumtoa ama kuweza kumchukua Bernard Morrison, basi waweze kuamini pia kwamba wana uwezo wa kumchukua Clatous Chama. Lakini kwa upande wa Clatous Chama mwenyewe amesema kuwa masuala ya mtandaoni hayana ukweli na yeye bado ana mkataba na timu yake ya Simba, na mara kadhaa tumeona Clatous Chama amekuwa akiposti kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii akielezea namna ambavyo bado yeye ataendelea kuihudumu ama ataendelea kuwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutokana na yeye kuwa na mkataba. Na aliwahi pia kuposti akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema, "I hate rumors. Let me put this clear. The only club I will play in Tanzania is Simba Sports Club and for the record I'm very happy at Simba." Aliweza kuzungumza hivyo akasema kwamba anachukia tetesi ambazo zinaendelea zinazomhusisha yeye, lakini anasema wacha aweke sawa. Anasema let me put this clear, wacha niweke sawa. Klabu pekee ambayo ana uwezo wa kuichezea kwa sasa ni klabu ya Simba na ninafurahi nikiwa Simba. Hivyo ndivyo ambavyo Clatous Chama aliweza kueleza. Basi nikushukuru mtazamaji wa Zoomer Online TV kwa kuchukua time yako na kwa kuweza kutizama video hii, lakini nikushukuru zaidi wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kuweza kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali. Nami nakuahidi kazi yangu kubwa ni kuendelea kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinakuja ama ambazo tunazipata ili nawe uweze kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Wewe ambaye hujasubscribe basi ufanye hivyo ili tuendelee kuwa sehemu moja na uweze kupata habari mbalimbali ambazo tunaendelea kukusogezea kwa ukaribu zaidi. Lakini pia unaweza kuendelea kutuma comment yako nami nitakuwa naisoma mtazamaji wa Zoomer Online TV. Na kwa uchache naomba niweze kupitia baadhi ya comment ambazo ziliweza kutumwa na wadau wetu kwenye stori zetu mbalimbali ambazo tumeziweka. Huyu anaitwa Dennis Mkama anasema aondoke tu kama ni viazi. Yeye anazungumzia swala linalomhusisha CEO, aliyekuwa CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Huyu ni Senzo Mbatha Masingiza. Lakini pia huyu anaitwa Mary Sidi anasema ameweka tu emoji ikiwa inapunga. Asante sana Mary. Huyu anaitwa Richard Mfinanga, yeye anasema acha aondoke, huyo ni mwajiriwa tu. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema Richard Mfinanga kwa habari inayomhusisha Senzo Mbatha na namna ambavyo aliweza kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kwenda katika klabu ya Young Africa. Asante mtazamaji wa Zoomer Online TV, nikutakia utazamaji mwema na nikushukuru